Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Othman Kazi, mwamuzi huyu ambaye tutakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kugusia upande wa marefari kwa hapa nchini Tanzania, yani 255. PMBet wanakuambia uendelee kubashiri mikeka yako hapo kupitia promotion yao ya Super Royal Sport ambayo inapatikana kwenye website yao ya www.pmbet.co.tz. Kwa mwenye simu ndogo na wewe hatuja kuacha nyuma, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Binti Kigori niko hapa, Betha Mswaga. Othman Kazi.
Niambie Betha.
Hivi nikupe
Za kupigana danadana kibao.
Hivi nikupe heshima yako, nikupe mambo vipi au nikupe tu shikamoo?
Sijawahi kutea. Nikuulize swali moja, na nina rafiki yangu mmoja ananiambia, Kazi, kwa nini ukiendaga kwenye interview wewe unapenda kuuliza maswali?
Ehe.
Unajua interview inanoga maswali yanapokuwa ya pande zote mbili. Wewe uliza na mimi nitakujibu, kisha na mimi nitakuuliza, au sivyo? Wewe ushawahi kumsikia mchezaji akimwambia mchezaji mwenzake shikamoo?
Licha kwamba amemzidi umri.
Kwanza shikamoo maana yake nini? Hebu kwanza tuanzie hapo. Shikamoo maana yake nini?
Shikamoo maana yake si mtu amekurespect.
Kivipi? Kwa kushika mguu.
Amekuzidi ama hapana.
Kwa kushika mguu tukubaliane.
Amekuzidi umri.
Shikamoo maana yake nashika mguu wako. Am I right or not?
Kwa unapokutana na mzazi ukimpa ile shikamoo inakuwa vipi?
Guys, hakuna sanaa. Shikamoo ilikuwa inatumika enzi ya utumwa. Wakati masultani, mababu zetu walipokuwa wakiwasalimia masultani.
Okay.
Sasa chukua mfano huo.
Masultani.
Babu yangu mimi, au sivyo? Anakutana na mtoto wa sultani, lakini anaambia shikamoo mzee. Nani mzee hapo? Babu au yule sultani?
Sultani.
Tuendelee.
Basi mimi nakwambia heshima yako.
Nashukuru sana. Vipi salama?
Hivi kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza akaniambia hivi, unapomwambia mtu heshima yako anatakiwa kujibu vipi?
Nimepokea, nashukuru.
Inabidi aseme nimepokea. Okay, sawa sawa. Othman Kazi kwa mara ya kwanza, karibu.
Rekebisha jina.
Othman Kazi.
Rekebisha jina.
Othman Kazi.
Rekebisha. Rekebisha jina.
Ochu.
Rekebisha jina.
Hebu niambie jina lako linaitwa Osman, sio Osman.
Osman Kazi. Os, kuna S kubwa pale.
Sio TH.
S. Hamna TH.
Sawa, tuzungumze michezo. Kwa mara ya kwanza na kukaribisha kwenye mic na kamera za PMTV. Karibu sana.
Shazoea. Mike nishazoea hata kabla sijaanza kazi ya Azam TV.
Lakini ni PMTV kwa mara ya kwanza.
Yeah, of course, yeah. Yeah, nani ni kituo cha uwanja wa nyumbani.
Sawa sawa. Tuzungumze michezo bwana. Nataka kufahamu kwanza kabisa kipindi hiki ambacho ligi inakuwa imesimama, nyinyi kama waamuzi huwa mnafanya maandalizi ya aina gani ili mkirejea basi mambo yaende sawa?
Oh, there are different factors ambayo marefari na huwa tunatakiwa tuvizingatie wakati wa mapumziko. Actually haya hayakuwa ni mapumziko. Hiyo lazima tukubaliane kwanza kwamba ligi ilisimama, lakini ilisimama kutokana na commitment ambazo nchi ilikuwa nayo katika michuano mbalimbali.
Okay.
Tushukuru Mungu tu kwamba mashindano ya CHAN yameahirishwa hadi mwezi wa 8, au sivyo? So tunapozungumzia mashindano ya CHAN tunaanzia hapo kwanza kwamba kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa kuwa implemented kwenye timu ya taifa.
Sahihi.
Zanzibar kulikuwa na mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yalihusisha wachezaji wa timu za taifa.
Mapinduzi.
Sawa. Okay, tunajua wachezaji wa timu za Simba na Yanga hawakujumuisha kutokana na commitment za kitaifa kwa vilabu.
Kitaifa.
Sasa ukija kuangalia commitment ambayo Simba na Yanga walikuwa nayo, au sio? Tayari wachezaji walikuwa committed kule. Hence timu zingine ziliweza kutoa timu wachezaji ambao walienda kushiriki kwenye timu ya Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes.
At the end of the day, yote yale ni maandalizi kuelekea CHAN, au sio? Sasa wakati wale wanashiriki kwenye haya mashindano, Kilimanjaro pamoja na Zanzibar Heroes, Simba pamoja na Yanga, pia kuna marefari walikuwa wanashiriki kwenye kuchezesha yale mashindano.
Heroes. Kwenye mechi za kimataifa, okay.
So tunarudi wapi? Marefari walikuwa hawajapumzika, nayo walikuwa kwenye commitment zao kama timu za marefari.
Hawajapumzika.
Nimesema kwamba napenda napoulizwa swali na mimi niulize swali.
Ila maswali wewe hayataki kuwa mengi.
Kwenye mechi timu kuna kuwepo na timu ngapi?
Kwa maana ya mechi zote timu mbili.
Kwa mechi moja ikiwa inachezwa kuna timu ngapi?
Kwa maana mbili. Tatu, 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 tatu.
Umeona? Exactly. Umeona?
Yeah.
Sasa wengi hiyo timu ya tatu huwa wanaisahau.
Okay.
Maandalizi ambayo team A inafanya against team B, team C nayo inafanya maandalizi yake.
Okay.
Umenielewa? Na kwa sababu wanakuwa na commitment ya kwenda kusimamia zile timu mbili, kuna vitu wanatakiwa wajifunze kwamba leo mimi nachezesha timu ambayo meneja yake ni Betha, alafu kuna timu nyingine meneja yake ni Osman, au sivyo? Kwa hiyo referee atajiandaa kwamba Osman timu yake inacheza mpira wa namna gani, Betha timu yake inacheza mpira wa namna gani.
Mpira wa aina gani? Okay.
Kwa hiyo marefari nao wanajiandaa. So hayo ni mojawapo ya maandalizi ambayo referee kama referee anatakiwa afanye wakati huu ligi inapokuwa imesimama.
Imesimama.
Sasa wao watafanya maandalizi ya vipi? Ligi iliposimama ilikuwa raundi ya ngapi? NBCPL
15.
raundi ya 15 iliisha.
15.
Kwa hiyo tunarudi kwenye nusu ya pili, au sivyo?
15 nyingine.
Wewe kama referee unategemea kitu gani inaenda kutokea kwenye hii ligi yenye
Ushindani.
ya kipekee kabisa? Unategemea kitu gani? Referee kama referee atajiandaa vipi? Psychologically, physically, na ataenda ku apply kitu gani kwenye mechi ambayo atakuwa anapangiwa.
Physically.
Kwa hiyo all in all tunakuja kuangalia kwamba referee naye ana maandalizi yake ya msimu, ya nusu msimu na ya mechi.
Okay.
Anakuwa na maandalizi aina tatu.
Ya aina tatu.
Kuna maandalizi ya mechi kama mechi. Kuna mechi moja sijui kwenu nyie, mechi yenye ushindani mkubwa kuliko wote kwenye raundi 15 za mwanzo ligi kuu ya NBC ilikuwa ni mechi gani?
Raundi 15.
Yes.
Kwa msimu huu?
Yes.
Mimi itakuwa ni ya kufikiria, lakini ukiniuliza msimu uliopita nitakujibu kwa haraka zaidi.
Ipi?
Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya finali ilipigwa pale Zanzibar, ilikuwa ni Young Africans na Azam FC. Kwangu mimi ndio ilikuwa
Finali ya CRDB Federation Cup.
Yes. Ile ndio ilikuwa ligi kuu.
Mimi nazungumzia ligi.
Okay.
Kwa msimu huu obviously ilikuwa mechi ya Singida Black Stars na Simba.
Na Simba, sio Yanga.
Hapana, Singida Black Stars na Simba. Niulize sababu.
Sababu?
Kwa sababu Simba alikuwa anaongoza ligi. Kuna mtu anatamani Simba adondoshe pointi, si mwingine bali ni Young Africans, au sivyo?
Africans.
Singida naye anataka a close up gap kuelekea kwa Simba pale alipo. Ile mechi ilikuwa na nani hii impact ya kipekee tofauti kabisa. Ndio maana hata kabla ya mechi, ile mechi ilikuwa inaongelewa mno, hata ilivyoahirishwa kisha ikaja ikarudishwa, alafu ikaja kwa nani. Mimi nilikuwa namhurumia sana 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 Shomari Lawi the way hiyo mechi inge kama asingekuwa na msimamo ingeweza kumpeleka vipi, lakini leo hii nilikuja nikachambua kwenye kipenga cha mwisho, it was the most well officiated match Round hiyo ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, kwa sababu alisimama kwenye ethics, hakuruhusu mchezaji kumzoea.
Ligi kuu. Sawa sawa.
Unaona? Na hapo sasa ndipo unapokuja kupata quality ya waamuzi. Sawa.
Sawa sawa. Sasa kwenye hiyo gemu Rupia alikuwa kuna lile goli alifunga nafikiri.
Hajafunga goli.
Hakufunga.
No. Elvis Rupia alikosa goli.
Ile ilikuwa ni offside.
Ipi?
Hiyo ya Rupia alikosa goli.
Takwambia kitu kimoja. Osman Kazi anapozungumzia nani? Anapozungumzia incident, anapenda ile incident awe ameiweka pale, na ndio maana hiyo mimi naiweka personally, inakuja kwenye kipindi cha Kipenga cha Mwisho.
Kipenga cha mwisho.
Leo hata nikikwambia hivyo, ushahidi uko wapi?
Okay, sahihi.
Unayo libero hapa?
Hapana, nimekuelewa. Okay, kuna hii hapa inakuwa inazungumzwa sana Osman. Waamuzi wamekuwa ni sehemu ambayo wanapokea malalamiko mengi sana mara baada ya hizi, sasa kwenye hizi timu kubwa zikiwa zinacheza, unakuta mwamuzi baada ya mechi anapewa lawama nyingi sana. Unadhani pengine ni kwa nini waamuzi wanakuwa wanapokea lawama nyingi sana?
Are we soundless? Niseme hivyo? Ni kwa sababu hatuna sauti ya kuongea.
Kwa maana ipi?
Mechi inapoisha, kuna watu watatu, kuna wahusika watatu kamera zinawamulika sana.
Ambao ni wapi?
Coach team A, coach team B na referee of the match.
Team B
Au sivyo? Coach team A, Betha utamuita kuja kufanya naye interview.
Sahihi.
Atatoa maoni yake. Na ipo officially kwenye nani hii, kwenye platform za shirikisho. Interview kwa coaches is compulsory. Ushawahi kusikia interview for referees?
Hapana.
Kwa hiyo, kwa sababu sisi hatuongei, hatuna platform ya kuongea, na sio kwamba ni kosa sisi kuto kuongea. We are professionals. Sio kwamba coaches are not professionals. Nisije nikaja kuwa coach kama coach mmoja ambaye kwenye interview alisema ligi yetu sisi ni Unaona hiyo.
Ligi kuu sio bora.
Our league is one of the best leagues. Naweza nikasema with confidence ligi kuu ya NBC na CRDB Confederation Cup ni kati ya mashindano bora kabisa ambayo yana prevail Africa.
Okay, kwa wewe umeenda nje na mawazo ya kocha.
Of course, I am I. Mimi I know what I'm talking. Au sivyo? Mimi sitetei ugali kwa sababu ambazo bila kuangalia ethics, au sivyo? We have to remain kwenye ethics. Ligi yetu sisi ni ligi bora ya kipekee kabisa, na ndio maana ina uwezo wa kutoa na kupa with big bet competent referees like Ahmed Arajiga, Mohamed Mkono, Nasri from Zanzibar, nani hii nani Kasim Mpanga, ambao recently hivi tunavyoongea hao marefari wametoka kuchezesha mechi kati ya RS Berkane na timu ya Afrika Kusini inaitwaje ile? Kuna timu ya Afrika Kusini ipo kwenye nani? Ipo kwenye Confederation Cup. Wametoka kuchezesha. Hao marefari unawapataje mpaka wanaenda kuchezesha kule? Ni kwa sababu shirikisho la soka barani Afrika inafuatilia ligi yetu, inajua ubora wa ligi yetu, na ndio maana hawa marefari wanachukuliwa. Ukija kuangalia kuna marefari kama Nasoro Mwinchui.
Unamfahamu Nasro Mwinchui?
Mwinchui, yeah.
He is one of the most experienced referees tuliokuwa nao kwenye ligi, na ukimwona yule amesimama katikati, ujue mpira upo siku hiyo.
Lakini mi bado niko hapo, Osman.
Yes.
Kuna ile mechi ya dabi ilikuwa ni ya Simba na Yanga.
Of course.
Nafikiri alichezesha Ramadhani Kayoko. Ile mechi ilikuwa inazungumzwa sana. Unadhani kwa yale matukio ambayo yalikuwepo yanaendelea kwenye ile mechi, refali Ramadhani Kayoko alikuwa sahihi ama lawama, alistahili lawama?
Umemwona unajua nimekuambia mimi ukiongea na Osman Kazi ujue you are talking to a professional. Sawa?
Okay.
Mimi sibahatishi katika kile ninachokisema. Baada ya mechi ya dabi ya Simba versus Yanga, umeshamwona Ramadhani Kayoko akichezesha?
Hapana, no.
Yuko wapi? Mamlaka imechukua hatua.
Okay.
You're talking to Osman Kazi, get ready for facts. Sawa, mimi nitakupa facts. Ramadhani Kayoko hujamuona baada ya ile mechi.
Ni kweli.
Ilimaanisha nini? Kwamba performance yake kwenye ile mechi,
Ilikuwa down.
au sivyo? Mimi nilichambua kwenye kipenga cha mwisho, nilikuja na incidents kibao na niliyaweka wazi kwamba hii mechi ilikuwa na mapungufu A, B, C, D, E. Au sivyo? Hivi kwanza unaifuatilia kipenga cha mwisho?
Naifuatilia, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wakati toka niko chuo huko, kwa naifuatilia vizuri. So far nimekutambua vyema nikiwa huko chuoni.
UD?
No, sio UD. Mimi nimemaliza chuo DSJ.
Okay.
Kwa ni chuo cha habari, kwa nilikuwa nakufuatilia sana. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako.
Thank you, my dear. Nashukuru sana.
Nashukuru pia. So Osman, sekta ya waamuzi inaweza kusaidia vipi nchi katika upande wa soka?
Why is mama supporting football sana? Kwa sababu football inabeba hisia za walimwengu. Football ina watu wa kaliba mbalimbali ndani yake. Ina wanasheria ambao ni sisi marefari, lakini kuna wanasheria ambao wanaongoza katiba ya nchi.
Katiba.
Ina walimu ambao ni makocha, lakini at the same time kuna walimu wa shule za sekondari mbalimbali.
Walimu.
Sawa. Ina wanafunzi ambao ni wachezaji, lakini ina wanafunzi ambao pia ni watoto wetu wanaosoma mashuleni. Sawa. Football imemezwa na asilimia 75 ya population ya ulimwengu.
Okay.
Sawa, 75% of the population of the world ni wafuatiliaji wa football.
Population.
Sawa. Ukitaka kupitisha jambo lako lolote kwa mafanikio, gusa football. Ukimaliza football, mchezo mwingine ambao unafuatiliwa sana, unaweza kuniambia baada ya football ni mchezo gani?
Baada ya football.
Yes.
Ni ngumi.
Nataka kuona
Ngumi.
Ngumi. Nitakuuliza swali moja. Kulikuwa na ngumi ya Mike Tyson na Fury. Naye anaitwa nani? Ilifanyika hapa juzi kati. Ulishamsikia Mtanzania yoyote ambaye alienda kuhudhuria hilo pambano?
Wapo.
Ambaye alienda kuitizama hiyo pambano?
Wapo, lakini hatuwezi kufananisha kwenye boxing na football.
Mimi nitakwambia kitu moja. Mchezo ambao unafuatiliwa sana. Unafuatiliwa sana baada ya football ni marathon.
Marathon.
Yes. Marathon ni mchezo ambao, yes, nimekuambia when you're talking to me jiandae kwa facts.
Marathon inafuatiliwa more than boxing. Oh.
Unasikia? Tunamuona Felix Simbu anatoka Tanzania kwenda kukimbia.
Felix Simbu, mwanariadha.
Simbu, mwanariadha
Sasa
anayefanya vizuri hivi sasa.
okay, tuchukulie mfano huyo nani umeniambia Felix, eh?
Yes.
Felix. Mimi ukiniekea Felix hapa alafu ukaniekea na Hassan Mwakinyo, hata tukienda tu barabarani sehemu ya hata yani hata hapa nje nikamweka Felix then nikamweka Hassan Mwakinyo, kwa haraka haraka nani ambaye ataanza kumtambua kati ya Felix na Hassan Mwakinyo?
Ndio. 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 Inategemea na interest yako. Wewe, mimi ukinipeleka barabarani, ukiniwekea msanii wa nani, msanii wa kuimba na msanii wa maigizo, au sivyo? Mweke hapa, labda uniwekee JB, uniwekee na nani, uniwekee na Alikiba, labda uniwekee Ray.
Hiyo inakuwa person of interest.
So you see, hapo ndipo personal interest.
Lakini tunapokuja kuzungumzia ukubwa michezo ya taifa inayojulikana ni tukiipanga kwa link, tutaanza na football then tutakuja boxing.
Ndio. Ngoja, boxing kwa mwaka 2024 zimeshafanyika mapambano mangapi?
Mapambano mengi,
Kama mangapi?
matano anaweza kufika
Hivi una taarifa kwamba every weekend in Tanzania kuna marathon inafanyika?
2024. I know, lakini wafuatiliaji.
Kwa nini zinafanyika? Ngoja, wafuatiliaji wake ni wale washiriki wake, wale wanaoenda kushiriki pale ndio wafuatiliaji wake. Sawa? London Marathon inapofanyikaga, kuna watu wanatoka hapa Dar es Salaam wanaenda kushiriki kwenye hiyo marathon personally, sio kwamba wanaenda kulipwa kule, au sio? Kuna kina sisi kina social runners. Unasikia, mi naitetea because ile ni it is one of my sports. Sisi tuna club yetu ya ukimbiaji nani, Azam Fitness Club.
Uko part ya hiyo marathon.
Unasikia? Yani huwa tunajipanga kabisa jamani, hivi tunavyoongea tayari kuna marathon moja inafanyika nani, Kilimanjaro, end of February.
Kilimanjaro.
Watu tumeshajiandaa kwenda kwenye hiyo marathon. Sasa what do you get out of it? Nachotaka kukuthibitishia ni kwamba hivi vitu vinaenda na national, na nani, personal interests.
Personal interest.
Unasikia? Kwa hiyo baada ya football, kama kuna mchezo ambao watu wako tayari kuspend hela yao kufuatilia ni marathon and not boxing.
Marathon, okay. Okay, sawa sawa, nimekuelewa. Kitu kingine sijui nitakutoa nje ya mada, lakini nitaomba tu niulize hili swali. Na Azam FC kila dirisha wanaingia sokoni, wanafanya usajili. Unadhani tatizo la Azam ni nini kushindwa kufikia mbele zaidi? Ukiangalia Simba wao walikwambia ni wapo katika kutengeneza timu, lakini Simba hiyo hiyo ambayo inatengeneza timu, ukizungumza sasa hivi Simba utaambiwa ndio kinara wa ligi kuu ya NBC, lakini pia mafanikio mengine wamefuzu robo finali kombe la shirikisho barani Afrika na wapo kwenye kujenga timu, tofauti na Azam FC ambayo ulituambia inajenga timu lakini bado wanashindwa kufikia yale malengo ambayo kama Azam wamejipanga nayo.
Betha, wewe mchokozi. Mchokozi sana sana.
Kidogo tu tufafanulie hiyo.
Mimi napenda kuzitizama vilabu hivi kama watoto wangu nyumbani. Sawa? Inategemeana na mzazi the way
Treat.
unavyomweka kwenye pressure mtoto wako kuweza kufanya vizuri shuleni. Sawa, eh? Azam wana facilities za kutosha kabisa, lakini kikubwa kinachowa cost Azam kwa maono yangu mimi ni ile commitment ya wale washabiki waliokusanyika Mwembe Yanga.
Exactly. Really?
Yes. Ile Ile ni kitu ambacho kinamdrive mchezaji anapoona kwamba mbali na management, au sivyo, anajua nina washabiki wangu mmoja mmoja ambaye anataka anione mimi
Watu. Nikifanya nini uwanjani?
ananitegemea mimi katika jambo fulani.
Okay.
Umenielewa eh? Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo inaicost Azam Football Club. But all in all, chini ya coach Tausi,
Rashid.
Rashid Tausi, nimebahatika kuwa karibu na coach kwenye mechi kama 3-4. Msitegemee kuiona Azam hii ikiwa underdog msimu ujao.
Kweli?
I take my words.
Lakini unakumbuka mechi yao ya kirafiki waliocheza?
Against Mtibwa.
Yeah. Ile ni mechi ya kirafiki, lakini angalia performance ya wachezaji na mwisho wa siku angalia dakika 90 nini kiliamua.
Friendly match. Friendly match. Coach alichokuwa anakitafuta ni kitu gani? That was a friendly match.
Fitness.
That was a friendly match.
Final match.
Na tunapoizungumzia Mtibwa Sugar, let me declare my interest kwamba mimi ni mshabiki ndakindaki wa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni timu ambayo we are missing it kwenye ligi kuu, kwa sababu tunaifahamu hata ilipokuwa kwenye ligi kuu ni mshindani wa ukweli. Sawa?
Kabisa, na imetoa vijana wengi.
Yeah, na mmoja kati ya vijana iliyowatoa ni tegemeo kwa timu ya Simba Sports Club, Ladack Chasambi. Nipo sahihi? Sipo sahihi?
Dickson Job.
Nimesema mmoja kati ya ambaye imemtoa.
Ndio, ndio.
Sawa? Mimi nimezungumzia latest season.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Unapomchukulia Dickson Job, unapomchukulia Abutwalib Mshery, unapomchukua
Abutwalib Mshery. Kibwana.
Kibwana Shomari, au sio? Hao wote ni zao zilizotoka wapi?
Mtibwa.
Lakini tukija tena wakina Mzamiru Yassin, kadhalika wametoka wapi? Ukienda Azam, wako watu waliotoka nani hii? Waliotoka Mtibwa.
Mtibwa.
Au sio? Mtibwa ni chuo. Sawa? Na tunavyoongea hivi sasa wanaongoza nani?
Sawa sawa.
Championship. Au sivyo?
Championship.
Na hawaongozi kwa bahati mbaya. Wanaongoza kwa performance ya kipekee kabisa.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina cost Azam Football Club, but next season Azam sina shaka nao.
Nini? Tutazungumza vingine tena hapo baadaye.
Definitely. Naamini mtaendelea kunialika siku moja moja.
Okay, hili la mwisho, nini kifanyike ili sekta ya waamuzi izidi kukua zaidi?
Sekta ya marefari kwa hivi sasa, mimi naweza nikasema imesimama, ipo vizuri chini ya mwamvuli wa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasser Hamduni.
Iko vizuri.
But kuna inputs fulani ambayo mimi bado natamani niyaone kwa upande wa marefari, ni endapo tunataka tuinue viwango vya waamuzi wetu, ni lazima wawe na independent sponsor wao, wawe na sponsor ambaye anaibeba the entire referees sector kwa kipekee. Ligi kuu ya Uingereza wana sponsor wao maalum, kuanzia courses, kuanzia tukija kwenye transportation, posho zao.
Allowance.
Unapokuwa na uhakika kwamba mimi nina sekta yangu hii ambayo ndio Na deal nayo, hata yule referee anakuwa committed kwamba naenda kuchezesha hii mechi, I am assured kulipwa allowance zangu, accommodation yangu, transportation yangu na vitu kama hivyo. Ukisha kuwa na uhakika na hiyo, ni sawa na sisi Azam tunavyoenda kwenye nani, Azam TV tunavyoenda kufanya production ya mechi mbalimbali, tuna allowance zetu, tuna uhakika nazo. Kwa hiyo unajua kabisa bana, naenda kufanya kazi kule, huku nyumbani mimi sina wasiwasi nako.
Kazi yenye faida.
Yeah.
Okay.
Au sivyo? The same, mimi naamini mareferee wakifanyiwa hivyo
Mambo yatakuwa sawa Unajua mtu akisikia jina lako, mimi wakati nasikiaga jina lako huko nyuma, nikitajua tu jina lako najua huyu ni mzee wa Kipyenga ama VAR ya Bongo.
sana tu.
Sasa bwana, uliwahi kukutwa na dhoruba moja ya kufungiwa mechi ya Majimaji na Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar. Hiyo mechi naikumbuka vizuri sana, na inasemekana bwana ulifungiwa kwa sababu ya rushwa. Ehe.
Eh?
Hebu tuambie, ulikutana nayo vipi hiyo dhoruba? Na ni kweli ulipokea rushwa kwenye hiyo mechi ya Majimaji na Mtibwa Sukari?
Nani kakutuma? Nani amekutuma? Betha, hebu niambie, aliyekutuma nani? Nani kakutuma?
Hapana, mimi nimekwambia awali na kufuatilia vizuri sana, yani toka niko chuo. Kwa hiyo huwa napenda
Swali hili umetumwa hivi. Swali hili kuna mtu amekutuma.
sijatumwa. Hapana, hebu tuambie, tufafanulie namna ilivyokuwa. Ni kweli ulipokea rushwa?
Kwa hiyo wewe ulijua kwamba mimi nimepokea rushwa?
Yaani hizo tuhuma hizo ndo zinasema kwamba wewe ulichukua bahasha.
Bana, hii mic sina, naweza nikai twist kidogo eh? Sina panda juu.
Inapanda.
Unajua kwa nini naipandisha juu? Yes, ndio kamera yangu mimi.
Ndio kwako.
Hizo sio tuhuma. Hiyo ni scenario kweli ilitokea. Wait for episode 2.
Unatukatisha utamu.
Wait for episode 2. Hizo tuhuma, hizo hazikuwa tuhuma.
Kumbe jambo lilikuwa kweli.
Hizo ni
Ni vitu vya kweli.
vitu vya kweli vilitokea mwaka 2009 Oktoba.
Vilitokea na 9 Oktoba. Bahasha tulipokea.
2009 Oktoba.
Ehe.
Sasa nini kilichotokea baada ya hapo?
Tupenyeze kidogo bahasha, lakini ulichukua.
Hapana.
Hapana.
Hapana. Hapana. Unaposema Osman ulichukua bahasha. Hebu nipe kitu nichukue.
Ngoja nikupe hii.
Unanipa?
Nakupa.
Na mimi nafanyaje?
Unapokea.
Haya, sasa ichukue.
Okay.
Ichukue.
Chukua.
Ichukue.
Mbona unaifupisha sasa?
Ichukue. Chukua.
Okay.
Umeona hii nilichokifanya hapa? Ni demo ndogo sana.
Ndiyo, nimeona.
Haya, nipe tena hiyo.
Nikupe tena bahasha.
Kikombe. Sio bahasha hii, kikombe.
Okay, sawa.
Nipe.
Hiki hapa.
Sichukui.
Chukua. Chukua bana.
Sasa sichukui.
Chukua.
Sichukui.
Kwa nini?
Sitaki.
Okay, sawa.
Sawa. Haya, iweke hapa hii. Kisha unyanyuke uondoke. Hii kikombe itakuwa nimeipokea kutoka kwako au sijaipokea?
Kumbe waliiacha.
Takuwa ngoja, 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 ngoja. Jibu swali. Takuwa nimeipokea au umeiacha?
Yaani mimi nimekuwekea uichukue mwenyewe.
Sasa mimi nitakuletea ushahidi wa haya niliyoyasema. Episode 2.
Shukrani sana. Huyo ni Osman Kazi ameweza kuzungumza hapo, na tegemea hapo season 2, I mean episode 2 itakapokuja, basi mambo yatakwenda murula kabisa. Nini kilitokea kwenye hiyo mechi ambayo inasemekana bwana mkubwa kuna bahasha aliichukua? Atakwenda kutupa vielelezo vyake na ushahidi wa kutosha, alichukua ama hakuichukua.
PMBet wanakuambia endelea kubashiri, mambo mazuri yapo hapa 2025. PMTV imekuwa ya moto sana, endelea kusalia nasi hapo hapo. Lini, siku gani, tarehe ngapi na muda gani, tutaendelea taratibu kukujuza. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera wako wengi, lakini namwakilisha Director Nyoni. Mpaka wakati mwingine.